Jamani, hili ni dirisha dogo la usajili, dirisha dogo la nini?
Nieleze tu kidogo, huyu ni Bashe anahutubia mkutano wa hadhara jana kwenye kata ya Mbweni, eneo ambalo alikuwa anafanya mkutano jana na CCM ni eneo la Mpiji, ndio anahutubia huu mkutano.
Mfahamu mchezaji. Klabu yetu inacheza popote. Yaani yeye ni
Anawaelekeza vijana wa CCM wapige siku hizi tatu, wapige vijana wa Chadema.
ambaye iliyoko madarakani, na huyo ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Hamna sababu ya kujaribu. Jimbo la Kawe mmejaribu miaka mingapi? Miaka mingapi? Kuna nini kipya? Halafu nataka niwaambie, kule bungeni tunao, tunaishi nao, tunafanya nini? Tunaishi nao, tunawafahamu, hawana uwezo wa kujenga hoja. Wanaoweza kuisimamia serikali ni wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Ile ni taasisi ya watu wachache, ya watu. Na nataka niwaambie, nimemwona kaka yangu Laurent Masha yuko hapa, amerejea ndani ya CCM. Na nataka nikwambie mwenyewe, Lau hajawahi kuamini katika falsafa ya chama kile hata siku moja, hata siku moja. Tulikuwa wote, ninamfahamu kwa zaidi ya miaka 10. Hawezi kuishi kule na wako wengi, mimi nakaa nao, ninafahamu maisha wanayoishi. Mheshimiwa Mwenezi, nikuhakikishie wewe jiandae kupokea, tutawapokea wengi sana. Mwisho nataka niwatie moyo, mwenyekiti yuko hapa.
Hapo.
Serikali iliyoko madarakani ni ya CCM. Vijana wa CCM mko hapa, watandikeni hizi siku mbili zilizobaki. Watandikeni wakiwaweka ndani. Chama cha Mapinduzi kipo, tutakuja kuwawekea dhamana. Ikienda kesi mahakamani, tutapambana nazo mahakamani. Hakikisheni na watandika, sio vibaya mkiwazuia wawili watatu. Mwisho niwatakie uchaguzi mwema. Mwenye mkutano yupo, atasema sana. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Hiyo ni kauli ya kiongozi anasema kwenye jukwaa kwamba serikali hii ni ya Chama cha Mapinduzi, na waomba vijana wa Chama cha Mapinduzi watandikeni siku mbili tatu zilizobaki hizi.